Mambo vipi mtazamaji wa Sam TV, jambo na karibu. Aliyekuwa mwakilishi wa Murang'a Bi Sabina Chege ambaye pia ni mbunge mteule wa chama cha Jubilee kuelekea kwa bunge la kitaifa ameweza kufichua makosa makubwa ambayo Rais William Samoei Ruto aliyatenda ambayo yameweza kumfanya naibu rais Rigathi GACHAGUA kuanza mikakati ya mchana na usiku kuweza kuwaleta pamoja viongozi wote wa Mlima Kenya licha ya tofauti zao za kisiasa. Sabina Chege ambaye ni guru wa chama chake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta cha Jubilee ameweza kuelezea kwamba Rais William Samoei Ruto ameanza kuonyesha rangi zake pamoja na vitendo vyake hadharani kuelekea kwa wanamlima Kenya baada ya uchaguzi uliokuwa na ushindani mkali kukamilika na yeye kuweza kuibuka mshindi. Kipindi cha kuwateua wabunge wa bunge la Afrika Mashariki, Rais Ruto hakutaka mtu kuweza kuchaguliwa kutoka Mlima Kenya nzima kuweza kuhifadhi wadhifa huo, na aliweza kusonga mbele na kuweza kuwateua watu wake ambao alipendelea waweze kupewa nafasi hizo. Aliweza kufoka Bi Chege. Bi Sabina Chege aliweza kushikilia kwamba huenda lengo lake Rais William Samoei Ruto ni kuwatema jamii ya Mlima Kenya kutoka kwa serikali yake ambayo anakusudia kuweza kuliongoza taifa hili la Kenya kwa miaka 10 ijayo. Kuanzia tarehe 9 mwezi wa 8 hadi sasa hivi manifesto ya Rais William Samoei Ruto inaonekana ilikuwa ni kuwamaliza ama ilikuwa ni kutumaliza sisi wa Kikuyu kutoka kwa ulingo wa siasa kabisa. Hakutaka kitu ambacho kilihusiana na wakaaji wa Mlima Kenya ambao waliweza kumwezesha kuweza kushinda uchaguzi uliopita. Haya yote ya Chege yanakuja kipindi Bwana GACHAGUA amekuwa akikita kambi mlimani ili kuweza kuileta jamii yake pamoja na kuweza kuzungumza kwa sauti moja, na mawindo ya Bwana GACHAGUA huenda yameanza kuzaa matunda baada ya Kanini Kega wa Jubilee ambaye alikuwa hasimu wake wa siasa kipindi cha uchaguzi uliopita kuanza kuonekana katika mtego wa naibu rais Rigathi GACHAGUA hivi karibuni. Zidi kupiga subscription na rejea na matukio mengi zaidi. Langu jina nafahamika kama Ezra wa Sam TV.